Number two, kuishi effectively, we need to be people of prayer and also aligned to the word of God. Prayer is the lifeline that connects us to God and his wisdom to fulfill his calling, ensuring we live effectively. Mtu ambaye anaishi effective, huyo ni mtu ambaye ana tap from a source ambayo haipeanwi na ulimwengu. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye ana tap kutokana na nguvu ambayo ulimwengu haipeani. Unawaona wanafunzi wa Yesu waligundua ya kwamba kuna kitu Yesu alikuwa anafanya. Akienda mahali fulani na atokee mahali pale, anakuja na nguvu mpya, anaombea wagonjwa wanapona. Yesu alikuwa anatenda miracles. Na wanafunzi ilifika mahali wenyewe ndio walimwambia Yesu. Sio Yesu alianza teaching za prayers. It is the disciples who asked Jesus, teach us how to pray. Because they observed. Walimwangalia, wakaona ukienda mahali pale kuomba na utokee, kuna nguvu uko nazo ambazo sisi hatuna. There is certain power that we can only tap from prayers that will help us to live effectively. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba we pray without ceasing. Tuombe bila kukoma katika 1 Thessalonians 5:17. Prayer provides guidance, strength, protection and spiritual power.